Kwenye kila season ya maisha kuna kusudi na kuna ukomo wa muda wa kuweza kutimiza hilo kusudi. Makosa mawili ya msingi ambayo watu wengi huwa wanayafanya ni kutojua kwa uhakika kusudi la hiyo season ni nini na kushindwa kukamilisha mambo kwa wakati. Kwenye hii session tutaenda kuzungumzia dalili 7 za msingi zinazopaswa kukuonyesha umekaribia kuingia kwenye moment ya breakthrough ama uko kwenye majira ya matokeo makubwa kwenye maisha yako. Dalili hizi 7 zitakuongoza kuweza kujua kwa uhakika kwamba uko kwenye kipindi ambacho mambo makubwa yanakaribia kutokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo itakupa kujua kwa uhakika nini unapaswa kufanya, wapi kwa kuweka mkazo ili kuweza kujua kusudi la hayo majira na kuweza kufanya kazi kwa bidii ili kukamilisha mambo kwa wakati. Kwa sababu kama utachelewa kutimiza hayo mambo kwa wakati, utajikuta huko nje ya season na itakuwa ngumu sana kuweza kufanikisha kile ambacho ulipaswa kuweza kukifanikisha. Labda nianze kwa kukupa tafsiri rahisi. Nini maana ya majira? Unapozungumzia majira, unaongelea wakati wa nguvu zako. Majira ni kipindi ambacho mabadiliko makubwa yanakaribia kutokea kwenye maisha yako. Majira ni kipindi ambacho utakuwa na kibali cha kipekee sana na fursa za upendeleo kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekupa hiyo moment kwa ajili ya kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Kutakuwa kuna major shift. Be it uko kwenye biashara, uko kwenye kazi, uko kwenye masomo, uko nyumbani, uko kwenye mahusiano, kwenye chochote kile ambacho unakifanya. Kama umealign na mpango wa Mungu, majira yanapokuja kwenye maisha yako yanakuja kukupa hatua inayofuata ya maisha, yanakuja kukupa badiliko ambalo hakuna kipindi kingine chochote ambacho unaweza ukalinitiate kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua nini hasa unapaswa kufanya ndani ya hiyo season. Dalili ya kwanza ambayo inapaswa kukuonyesha umekaribia kuingia kwenye majira yako ni mambo kuwa magumu sana, na hasa hasa kwenye vitu ambavyo umevizoea, kwenye vitu ambavyo ulikuwa unapata matokeo, kwenye vitu ambavyo ulikuwa na uhakika, unaelewa kila kitu, namna ya kuingia, namna ya kutoka. Ghafla utashangaa mambo yanaanza kuwa magumu. Utajikuta unapoteza hamasa ya kufanya hivyo vitu, utajikuta matokeo uliyokuwa unayapata ukifanya vitu fulani hayapatikani. Utajikuta watu ambao ulikuwa umezoea kufanya nao kazi wanashirikiana na wewe hawako tena na ule utayari, mnaanza kupishana, unaanza kuona sehemu ambayo ulikuwa unapatikana utamani tena kupatikana. Inapotokea mambo kuwa magumu sana kwenye mambo ambayo ulikuwa umeyazoea na ulikuwa na uhakika wa kuweza kupata matokeo, hiyo ni dalili mojawapo ya majira. Sasa utajueje kwamba kinachotokea sio tu ugumu wa maisha, ila ni dalili kwamba majira mapya yanatakiwa kuingia? Vitu viwili vya msingi vitatokea. Namba moja, utakuwa na amani kubwa sana moyoni mwako. Regardless mambo magumu unayopitia, regardless changamoto ambazo unazi experience kwenye mambo yako, ndani yako kutakuwa na amani, pumziko la kiwango cha juu. Lakini namba mbili, utakuwa unajua nini hasa unapaswa kufanya ili kuweza kutoka kwenye ile season, kwa sababu mara zote kabla haujaingia kwenye majira mapya, Mungu ataanza kuzungumza na wewe namna ambavyo utaweza kupiga hatua kuelekea kwenye hiyo season mpya unayotakiwa kwenda. Kwa hiyo utajikuta una idea, una mipango, una mikakati. Kikwazo pekee ambacho kinaweza kukukwamisha ni kukosa uhakika na ujasiri wa kufanya vile ambavyo umeshaanza kuvijua unatakiwa kuvifanya. Kwa hiyo utakapokuwa unajua nini hasa unapaswa kufanya na ndani yako kuna amani na unapitia wakati mgumu, tambua kwamba hayo mambo unayopitia sio kuna mtu kakuloga, sio changamoto tu za kawaida, ila hiyo ni njia ya Mungu kuweza kukuonyesha kwamba umeshamaliza muda wako wa kuwa kwenye hicho kitu, umeshamaliza muda wako wa kuwa kwenye hiyo kazi, umeshamaliza muda wako wa kuendelea kuzunguka hapo. Unatakiwa kutazama macho yako mbele kuingia kwenye kitu kikubwa kwenye maisha yako. Dalili ya pili ni kwamba utakuwa na uhakika ndani yako.
Ni kitu cha ajabu, lakini ndio kweli. Hauwezi ukaingia kwenye majira mapya bila ya kupata confirmation ndani yako. Ndani yako utakuwa unajua kwamba ninaingia kwenye wakati mpya kwenye maisha. Kuna namna nyingi ambazo Mungu atakuwa amezitumia kuzungumza na wewe. Inawezekana ni mtu alitumwa akaongea na wewe, inawezekana ulisoma kitabu, inawezekana uliangalia posti fulani ukaona kama ile posti inazungumza na wewe kwa namna fulani kukuonyesha kwamba unaingia kwenye majira mapya. Lakini lazima ndani yako kutakuwa na uhakika wa kiwango cha juu. Hauwezi ukadoubt wewe mwenyewe. Ukikaa na wewe mwenyewe utakuwa unajua kwamba ninaingia kwenye majira mapya. Na inawezekana hii session ambayo unaisikiliza ndiyo hasa ina confirm kwamba umeingia kwenye majira mapya. So, kosa moja kubwa ambalo watu wengi huwa wanalifanya ni kujaribu kutafuta ushauri kwa watu wengine ambao hawajui nini hasa kinaendelea ndani. Kwa sababu lazima uelewe, majira sio kitu cha kimwili. Majira ni kitu cha kiroho. Na kama ni kitu cha kiroho, though kinamalizikia kwenye mwili, kinatakiwa kieleweke kwa kanuni za kiroho. Kwa hiyo kama unahisi rafiki ambaye unataka kuzungumza naye, ndugu ambaye unataka kumwomba ushauri, mzazi ambaye unataka kumshirikisha hilo jambo unalotaka kulifanya, hawezi akakuelewa kwa namna ya kirahisi, usimwambie hicho kitu, kwa sababu atakufrustrate, atakuconfuse, atakuletea mawazo ambayo yatakuingizia hofu, na mwisho wa siku utashindwa kufanya kazi kile kitu ambacho unatakiwa kukifanyia kazi. Jambo la tatu ambalo linapaswa kukuonyesha upo kwenye majira mapya ni kibali cha kipekee. Kuna namna fulani utapokea kibali cha kimungu ambacho kitakufungulia milango, kitakufungulia fursa, kitakupa connection, kitakupa mambo ambayo hautakuwa na uwezo wa kuyapata kwa namna ya kawaida. Ndio maana mimi naziita utapata fursa za upendeleo. Kuna watu ambao kikawaida wasingeweza kupatikana kwenye maisha yako. Kuna fursa zisingeweza kuja kwako. Kuna deals, kuna connection kikawaida kabisa zisingewezekana kupatikana kwako, lakini kwa sababu uko kwenye majira yako, kwa sababu kuna kibali cha kimungu kwako, utakuwa unafunguliwa milango ambayo haukutakiwa kufunguliwa. Utakuwa unapokea simu ambazo haukutakiwa kupokea. Utakuwa unapata connection ambazo kikawaida haziwezi kupatikana. Sasa wewe unaweza ukakosea kwa kuanza kuhisi kwamba yale mambo yanatokea kwa nguvu zako, au labda ukawa so much excited kiasi kwamba ukasahau kwamba hivyo vitu vinatokea kwa kusudi maalum na hivyo vitu vina ukomo. Ukahisi kwamba hivyo ndo kila siku maisha yatakuwa, na kuanza kujikuta una mismanage opportunities ambazo ulitakiwa kuzitumia vizuri. Kwa hiyo kama uko kwenye kipindi hicho ambacho una experience yani urahisi kwenye mambo mengi, mambo yanafunguka, mambo yanaitika, fahamu kwamba uko kwenye majira mapya, na hicho sio kitu cha kawaida, kwa sababu ukijaribu kupima kwa vipimo vya kikawaida, hivyo vitu vyote sio rahisi kuweza kutokea kwako. So you have to be smart, you have to be wise ili kuweza kukimbiza mambo kwa spidi na kupata vitu ambavyo utakiwa kuvipata. Dalili namba 4 ni kwamba utakutana na watu wanaoitwa wasaidizi wa hatma. Kuna majitu yatatokea kwenye maisha yako, yatakuwa na mzigo wa kukusaidia kwenda kwenye hatua nyingine. Hawa watu watakuwa ni watu wenye mamlaka, ni watu wenye nguvu, ni watu wenye uwezo, ni watu wenye connection, na ni watu ambao ukipima kwa akili za kawaida unaona kabisa hauna haki ya kuweza kupokea msaada kutoka kwao. Anaweza akawa ni mtu ambaye unafahamiana naye, lakini huyu mtu hata kama kaja ni rafiki yako, hajaja kwa mwamvuli wa urafiki, amekuja kwa sababu yeye ametumwa kufanya kazi na wewe kama mkono wa Mungu uweze kukusaidia kuingia kwenye hatua mpya kwenye maisha yako. Kwa hiyo usifanye kosa la kuwachukulia hawa watu kwa mazoea, hata kama umewazoea. Usiwachukulie kishikaji hata kama ni washikaji zako. Kama ni rafiki yako, mtazame kwa jicho la tofauti. Kama ni bosi wako, usichukulie ile kwamba mahusiano ya mfanyakazi na bosi ndio ukomo. No, tembea naye kwa namna ambayo ameletwa na Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu wasaidizi wa hatma ni watu ambao watakupa vitu ambavyo kikawaida usingeweza kuvipata. Watakusaidia kupiga hatua, watakulinda, watakutetea, watakuongelea, watakupa nafasi ili kuweza kukipata hicho kitu ambacho unakipata. Kwa hiyo usifanye kosa la kuwachukulia poa, usifanye kosa la kutake advantage kwenye vitu ambavyo wanakufanyia. Lakini pia unatakiwa kuwa smart enough. Ukipata muda, na sio ukipata muda, tenga muda wa kuweza kuwaombea, kuweza kujiconnect na hao watu ili kuweza kuhusiana nao kwa namna nzuri, waweze kukusaidia kupata hivyo vitu ambavyo unatakiwa kuvipata. Dalili ya tano ni kwamba mambo yako yatakuwa na flow ambayo sio ya kawaida. Kuna ile flow, yani namna mambo yanavyotiririka, we mwenyewe ukikaa na kupima unaona kuna nguvu ya ziada inayohusika kuweza kuyatembeza haya mambo. Kikawaida isingewezekana kwenda kwa spidi hiyo. Unapokuwa kwenye hiyo season, mambo yanaitika. Ukigusa hiki kinafanikiwa, ukiweka hapa mkono kimeitika. Kila jambo ambalo unaligusa linapata uhai na kufanikiwa. Tambua kwamba kuna kitu cha kipekee juu yako, na hicho kitu kipo kwa kusudi maalum na kipo kwa wakati maalum. Kwa hiyo usilizike sana na namna mambo ambavyo yana flow ukasahau kusudi ambao unatakiwa kulitimiza. Lakini pia usilizike sana na matokeo makubwa ambayo unayapata kiasi kwamba ukasahau kwamba hiyo speed ya mambo ina ukomo na kuna vitu unatakiwa kuvitimiza kabla huo ukomo haujafikia mwisho. Jambo la sita ni kwamba utakuwa na neema ya kipekee ya kufanya vitu vigumu ambavyo mwanzoni vilikuwa vinakupa shida, na hasa hasa ni vitu vya kiroho. Kuna mambo ya kiroho ambayo watu wengi huwa wana experience changamoto kuweza kuyafanya, kama kusoma neno, kufanya ibada, kufanya maombi, kufunga, kushare tu zile tabia za upendo, imani, vitu kama hivyo. Kikawaida hivi vitu kama hauna hiyo grace sio rahisi kuvifanya, lakini kuna season yako utakuwa na neema ya kipekee ya kufanya hasa hasa vitu vya kiroho. Kwa hiyo usiwe mzembe kiasi kwamba hiyo season ikapita kabla hujatengeneza muscles, kwa sababu inapokuja hiyo neema, hiyo neema imekuja ili kukuwezesha kutengeneza muscles. Inawezekana hatua unayoingia inayofuata hautakuwa na hiyo neema ya kufanya hivyo vitu, lakini kama utajifunza na kuweza kutengeneza skills na discipline ya kuweza kuvifanya hivyo vitu kama kuomba, kusoma neno, kufanya ibada, hiyo discipline ndio ambayo itakusaidia kupiga hatua kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo hakikisha unatumia hiyo neema vizuri, fanya kila kitu ambacho unaona kina flow, kina urahisi wa kuweza kufanyika, una neema ya kukifanya, fanya hivyo vitu, kwa sababu hivyo vitu ndivyo ambavyo vitakusaidia kuwa mtu bora na aina ya mtu ambaye utakuwa itakusaidia kupata matokeo ya tofauti. Na jambo la saba na la mwisho ni kwamba utakutana na watu, mazingira, utakutana na ishara ambazo zitathibitisha upo kwenye wakati wako. Kama nilivyokuambia, makosa mawili makubwa ambayo watu wengi huwa wanayafanya kwenye wakati wa majira ni kutojua kusudi la majira ni nini na kutokamilisha mambo ya msingi kwa wakati. Mimi naelewa kwa experience kwa sababu nishawahi kukutana na season kwenye maisha yangu ilikuwa ya kuandika kitabu changu cha kwanza. Nilikuwa kila nikigusa PC najikuta tu na flow. Nikanogewa na ile hali na kabisa nilikuwa nasikia kabisa ndani yangu kwamba itakapofika muda fulani kabla hujamaliza hii kazi itakuwa vigumu kuikamilisha. Nikachukulia poa, ule muda kweli ukafika, chapter 2 za kitabu nikawa sijazikamilisha. Nilipata ugumu sana kuzimaliza zile chapter 2 kuliko chapter nyingine zaidi ya 7 ambazo nilikuwa nimeshaziandika kwa urahisi. Kwa hiyo kwenye majira yako kuna neema fulani ya kipekee ya kufanya vitu ambavyo nje ya hiyo season hautaweza kuvifanya. Hakikisha unapambanua kusudi la hayo majira ni nini, unatakiwa kujua nini hasa unapaswa kufanya na unatakiwa kufanya hivyo vitu kwa wakati ndani ya hayo majira. I hope hii session itakusaidia kwa namna fulani. Pengine itakupa nafasi ya kuanza kujiuliza zaidi kuhusu masuala kama haya ya majira. Pengine itakupa confirmation kwamba umeingia kwenye majira yako. Pengine itakupa akili ya kujua ni kwa namna gani unaweza kutembea. Thank you so much kwa kuweza kunisikiliza. Tukutane kwenye session nyingine.